Na hasira na wewe.
Wewe shemeji yako mwanamke siasa za bodaboda.
Ah,
Ona hizo chipsi nakula sili.
Azinishobokea.
Chipsi nakula sili. Nakula sili.
Sasa mamake. Mimi jambo langu ni moja tu. Mimi tusio mambo mengi sana
Eh,
Wewe hapa hapo.
tu. Sikiza kwanza, sikiliza basi mpaka nimwage msosi. Mimi sasa nimwambie kwanza hapo yeye akikubali hapo tuna yeye hapo unajua.
Ah.
Eh.
nakula sili. Kwa hiyo mtu kubali ndio. Kwa hiyo mimi naongeza na chips.
Ah, hamna unakula mama. Siwezi. Sawa, samahani. Umeona?
Na haraka.
Najua mama.
Niondoke sasa hivi.
Najua sawa. Ila tutakuwa kitu kimoja. Umeona? Sisi tukakuforce sasa, si ndio? Si ndio? Sisi kukuforce. Ila wewe kajifikirie pia mwenyewe.
Chipsi nakula sili.
Eh?
Nakula sili.
Huli.
Wewe mimi naingilia mapita wapi?
Kwa dundo wewe. Sikia. Sikia ngombe kitu kimoja. Nenda kajifikirie katika mawazo yako.
Nakula chipsi sili.
Unakula.
Haya naondoka.
Ila nenda, sikia, ila nenda kajifikirie.
Fikirie.
Eh, katika mawazo yako ujue kuwa ni lazima.
Usijali.
Nimekuelewa sana.
Usijali.
Sawa.
Mpaka nikishiba ndo nitafikiria vizuri.
Usijali. Ah. Sasa mwanangu wewe bodyguard.
Asile.
Eh?
Asile za kwako mwenyewe hela patapata nyuma tu kamkia.
Bodyguard. Hivi kweli unamtoa mwanamke out? Inatakiwa kwambiaje kama yeye hapo?
Naongea naye.
Eh, naongea na yeye, natakiwa kwambie nini neno gani ili ulielewe.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Sasa umemtoa out. Demu, afu demu hataki kuja kwenye line. Demu anatakiwa kuambia maneno gani ili umuelewe?
Kwa akili yangu tambia futana na mke wangu.
Hongera.
Nini?
Ah, mimi nampa support wewe, bodyguard wako ni mzuri sana, nafaa kwa matumizi.
Hapo nakwambiaje?
Hapo wewe
Nakwambiaje?
Na matumizi yangu binafsi nanifaa.
unapenda kunifuatilia wewe.
Nafuatilia nini?
Kwa tuseme umekuja kifaida, si ndio?
Ni faida gani?
Faida yani.
Simoja kusikiliza nicho niite baba.
Kwanza kana njaa, ngoja
Ana njaa. Mimi
uli.
Usile sira.
Basi ngoja niende naye. Ah!
Leta tomato, karibu tomato.
Yaani mimi nimekataliwa hapa hataki kusema. Dakika mwisho nini? Mimi si hivi. Sema cha kufanya unajua nini? Hebu mimi nikufikirie.
Azile, tunakula tomato.
Mimi nakufikiria na mimi pia vile vile.
Nafikiria.
Wewe kula tomato. Wewe bodyguard.
Wewe nakula tomato.
Eh, bodyguard, hebu leta turudishe chips. Unajua mimi namfikiria ale au asile.
Sirudishi na nazila.
Sikiza kwambie, mimi namfikiria huyu hapa, ale au asile. Kama yeye alifanya nifikirie.
Ah.
Eh.
Aya, fikiria nini?
Eh, afikirie.
Na mimi nafikiria kwamba narudisha sirudishi.
Ale au asile kama vipi?
Mimi nilichofikiria kwamba tomato yako naacha baba, kwenu sijaua nakula na kunywa kila kitu baba, shida sio chips.
Ah, basi sawa, ngoja kaa kwanza, kaa chini, kaa chini.
Ah, basi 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 ina shida mwanangu. Sio bora wana vitu, unajua kama hivi.
Kama mimi unaniita kisa chips.
Ah ah.
Shemeji.
Shemeji wenyewe kwenda huko na wewe.
Samahani mama shemeji. Eh, mama shemeji, jamani samahani. Sasa mamake. Sogea kwanza.
Allah!
Kwa bodyguard wewe, kuna mlaki. Kuna mlaki wewe. Kuna mapepe.
Ashaanza kula huyo.
Sasa mama.
Eh.
Nakupenda sana mama.
Haya baba.
Eh, bwana, sisi kuleta sehemu kama hii afu dakika mwisho uondoke hivi hivi inakuwa sio vizuri. Si unajua?
Sawa baba.
Ah. Hapo
Haya njoo tule mwaya.
Nazingua. Kaa nyuma. Ha! Ndio umepiga panga hivi. Eh? Huyu jamaa gani huyu? Sasa mama, chukua kijiko. Asema
Mimi sitaki hicho kashali.
Wewe unataka kipi? Chagua basi. Chagua basi unachokipenda. Chagua basi unachokipenda. Umekula hasara. Hapa umekula hasara. Bodyguard. Umekula hasara.
Nimeonja.
Eh?
Nimeonja.
Ah, sasa sio mbaya.
Sawa kula itaji kelele. Unakula huko.
Oa, hichi ndio umetumia hichi wewe, bodyguard umetumia hichi.
Ah.
Cha kutoboa nacho.
Sio mimi.
Eh? Sio unakulaje? Nyinyi ndio mnajuaga hivi vitu.
Ule msimu wa soka kwa mwaka 2024-25 unafungwa kwa namna ya kipekee.
Demu sio poa mamake. Ah, sio poa.
Watetezi wananchi Yanga Afrika wenye nyota hatari tishio dhidi ya chui mweusi kutoka msitu wa
Kuna heshima wewe. Kwa kuwa tumetulia zetu hapo unaleta mapepe. Kwa kazi yako nini? Unazingua. Achana naye, ana shida huyo. Sawa. Sio kama una ndizi kaka, ndizi sawa. Ndio mama. Mamake. Yesu anasema kula matunda.
Ngoja tuondoke, ondoka.
Tuondoke basi.
Sasa tutarudia
Basi nisindikize shemeji yako.
Asante, siku ingine.
Ah, usiondoke basi tupeleke mama.
Hamna, nawahi, kuna mahali nawahi.
Ondoa hapo huko.
Tunakupeleka tu hapo kidogo na kusogeza ndani.
Mpeleke, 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 mpeleke.
Nini mama? Peleke. Unajua peleke.
Ndio naenda na kwenda zangu hivi kwa juu.
Mama. Mama, sawa.
Wewe, nguo unayo kwa
Ah.
Unaenda kulia nyumbani.
Unajua tena mwenyewe kuelewa sana.
Sawa, mida mida baadaye siku ingine.
Haina shida mama.
Take care.
Ah, tutasomana. Ah, mambo gani haya? Au jamani jau. Hayupo kaenda wapi sasa hivi jamani? Nimemwacha jamaa na chips zangu hapa jamani. Ah. Huyu jamaa anazingua si.
Mama.
Haina noma lakini.
Ameondoka. Anioni. Ni mwenyewe mbovu. Si la mende hili. Sasa hivi nishamchukulia mtoto tayari, mtu ameniambia bwana langu libovu bwana lili nini, wakati mwenyewe sio fundi. Ili natengeneza hivyo hivyo kudade. Kilipukiwa bomu hapa. Nakimbia. Eh? Eh. Ukiona mtu ambaye anaingilia kazi ambayo sio ya kwake ni leo. Kudade. Kwa kitu hujui kwamba kitu kimeharibika nini? Karibu karibu mwanangu.
Wewe.
Karibu niko kwenye matengenezo.
Wewe na wewe fundi wapi na wapi?
Eh?
Na wewe fundi wapi na wapi ndugu yangu?
Usiongelee nje.
Eh? Usiongelee nje wapi babu?
Utamkosesha hela basi.
Wewe unazingua kinyama. Yaani leo nakupiga humu humu ndani. Baba wewe unazingua.
Aisha, funga geti uone.
Ah, mwanangu hai. Ligi zako ni hapo maliza.
Wewe unaniambiaje imalizie mzee hapa? Kwani mkwako hapa? Hapa nafanya ninavyotaka mzee.
Iya mwanangu leo unazingua kinyama.
Nazingua nini?
Wewe mwanangu sio nikwambie kitu kimoja. Hivi wewe kunifanyia vile mwanangu?
Nimekufanya nini?
Eh? Wewe ndo kunifanyia vile.
Umefanyiwa nini?
Sikiza nikwambie, wewe umeona kabisa nimekuja na chips pale, wewe umecheza kama bodyguard. Dakika mwisho umeondoka na chips zote.
Wewe ulinipa hela?
Eh?
Wewe ulinipa hela?
Hata kama sikulipa hela ndugu yangu, kwa nini umeondoka navyo vyote ndugu yangu? Alafu unajua kabisa pale umenizalilisha kinoma noma pale mwanangu.
Si nimeondoka yenyewe, kwani mimi ndo nimewazalisha? Eh? Au wewe unaongea tu?
Unasema nini mwanangu?
Wewe kwangu hapo.
Nitakupiga, nitakupiga hapo hapo nitakupiga.
Wewe funga geti.
Unasemaje?
Ngoja tulia.
Unasema nini?
Afunge geti.
Eh? Unasema nini?
Afunge geti, afunge geti.
Wai, nakufumua humu ndani wewe chukulia kinyonge.
Mchezo unapigwa huku ndani mzee.
Wai.
We tulia mzee, tulia.
Wai. Ha?
Kwangu hapa.
Ah.
Unaona panga ile pale?
Wewe
We tulia mzee, we tulia.
wai, wala nitakupiga mwanangu wai.
Mkwangu hapa, mkwangu.
Hata kama rafiki yako nitakuzingua.
Nakwambiaje?
Wai.
Yaani kisa chips unipige.
Eh? Eh?
Chips za shilingi ngapi?
Eh?
Chips kwanza zile za shilingi ngapi?
Wai, hebu niachie kwanza kuonyesha kitu kimoja.
Chips zile 2000 au kamwambia yule demu.
Eh? Demu gani?
Eh, yule shemeji.
Kwamba mfanyaje?
Kwamba umemdangishana chips ya chips 2500 zile. Nikamwambie hii ili akuone kwamba una hela.
Ah, wewe kwa sababu unajua udhaifu wangu wa ofisini.
Hamna, hamna. Sasa kama hela yangu ushanitapeli.
Ah, udhaifu wangu unajua uko wapi? Haina noma lakini.
Sio mbaya.
Ongea pointi iliyokuleta, sio unakaa kubwabwanya bwanya tu hapo.
Kwa mwanangu, licha ya hivyo mtu achane na mambo hayo, nitaonekana mlafu, si unajua.
Shida unapenda sana kula.
Ila mwanangu, yule mchumba Fei mwanangu, mimi nataka nimkanseli yule.
Kwa sababu gani?
Hadi matete kinyama nyama yule. Mwanao eleweki babu.
Yaani
Yaani demu unamuona demu gani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Anakupia tajibu mwanangu, anakuzungusha tu oh, sina nini na nini nafikiria. Wewe unafikiria nini?
si nikwambie.
Mm?
Wewe tangu uanze mahusiano naye, si tuseme sio tangu uanze mahusiano naye, sio tangu uanze kumpenda mimi sijui ya.
Mm. Mm.
Hela, yani hela kubwa uliompa shilingi ngapi?
Ah.
Ili akupe jibu.
Mm.
Eh.
Hivi wewe nikuulize swali moja.
Ah, sio niulize mimi nimekuuliza kuna swali jibu.
Ah ah, sijampa hela nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Eh?
Eh.
Kama sijajua shilingi ngapi. Unajua sasa
Sasa nikwambie wewe unavyoonekana mbahili wewe.
wewe eh.
Itakuwa ngoja nikwambie. Unavyoonekana mbahili, itakuwa zile chips ulizonunua pale zile. Yaani ndio hela ya kwanza kumpa.
Ya kweli ya.
Sio kweli hayo.
Sasa nikwambia kitu kimoja.
Mm.
Sawa. Katika maisha unajua wanawake wengi wametanguliza kwamba nini, kwamba mazingira ya pesa ndio kipaumbele sana kuliko utu, si ndio?
Mhm.
Wanasemaga vi pesa kwanza, wanasema pesa afu ndo malavidavi, si ndio?
Mm.
Ila wanazingua kitu kimoja.
Mm.
Unachukua hivi bwana, hii upendo kwanza, afu pesa ndio ifuate. Hasa wewe unanipenda kwa ajili ya pesa, si ndio? Hivi kweli kweli katika mapenzi yako wewe utanipenda kweli utakuwa kwa sababu nampenda kwa ajili ya kitu fulani na pesa. Sitakuwa ndio hivyo?
Nikuulize swali.
Ulize swali.
Eh. Ile siku leo kuja kusalimia pale alivyokuwa amevaa, ameng'aa, amejipulizia marashi, kapaka sweet nini. Usijua kuna ile maneno ya kudonoa donoa yale. Wewe ndio ulimnunulia?
Ah, yale pale.
Mm.
Aonake tunakuwa nayo siku zote.
Anafanya kazi yule?
Ah, fanyi kazi.
Ni mwanafunzi sio mwanafunzi?
Yule ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi au sio?
Mwanafunzi.
Hela ya kununulia vitu anapatia wapi?
Ila kununua hivyo vitu.
Eh.
Ah. Sasa kwa sinapewa na mjuba hapo au?
Nani?
Mimi hapo.
Mjuba. Mjuba wakati ukuta wewe mimi nakwambiaje?
Eh.
Yaani wewe mwanangu sana na yaani kila kitu chako nakijua.
Mm.
Wewe ile chips pale ndio ya kwanza kumpa.
Wapi? Muulize.
Nimuuliza sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie.
O siri zangu mimi. Siri zangu mimi. Mm.
Nani ya mwanamke au sio? Yaani ukiwa unampenda kweli unampenda wazazi au sio? Ukiwa unamjali hivi na hivyo unamtunza na nini? Ni rahisi kukupa jibu.
Kwa mimi simtunzi babu.
Umtunzi.
Maisha we.
Ah.
Mtoto pale namtunza. Sasa kidogo kaja juzi alikuja kanenepa nenepa kwa nini?
Kwa nini hivyo hivyo? Eh? Wewe mtunzi ule mtoto. Huyo mtoto ungemtunza angekupa jibu muda. Shida unambania sana. Shida la zako unajua ni za wapi? La zako sijui tuseme za nywele. Au
Sema ni mwanangu, wewe umeniweza. Sasa sema kama ukijua ile demu mkansel.
basi sawa yetu na kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi namkansel yule chura.
Tunamkanseli.
Eh.
Unatafuta demu mwingine au?
Demu miaka yote yule. Ah, wewe mwanaume babu.
Unatafuta demu mwingine au?
Eh, demu mwingine tu hapo.
Ah. Sasa sikia.
Mwanangu ananikomandi sana, mimi nikiushie babu. Sema ni mwanangu.
Ngoja leo niende kwa shoga yangu maana nimemsusa sana hata tukatoe tofauti zetu.
Kila mimi naachana naye hapo dakika mwisho.
Au mimi ni muende.
Eh?
Mimi ni muende.
Wewe nenda mwenyewe sasa.
Mwanangu mimi nazaga usio kaja kwa nani?
Sio poa.
Sio kaja kwa niwakia wakaniambia wewe mwanangu asema mwanangu kabisa ni wewe umeamua kuna nani? Eh?
Sio poa mwanangu. Sema nini?
Eh.
Tutasomana.
Au sio?
Eh, nikutane na huyu mchumba, nikutana na mchumba yote mimi natongoza tu hata kama shemeji yangu.
Hata kama shemeji yako.
Eh, natongoza tu ndugu yangu.
Shemeji yako kwa nani? Shemeji yako kwangu au?
Hmm? Wote. Hata kwako. Sasa mwanangu sema vizuri. Wakati uko single tu. Afadhali hata mimi kidogo unyama. Sema nini? Tusomane.
Sasa wewe si akwambie, wewe uko single hamna hata matunda yote unayofaidi, hata mtu haja kukubalia, unasema wewe bora hata mimi.
Ah, sasa mchumba sikakataa mwenyewe au huwezi force.
Ah, basi ngoja sasa mimi nimuingie. Ngoja sasa mimi niingie kichwa kichwa pale au niache naye.
Fresh tu. Ah, fresh.
Ah, ngoja mimi nitatafuta wa kwangu.
Haina noma, sema Tutasomana.
Basi ondoka hizo.
Ah, poa.
Maana si ndo zako ukijaga anaanza kudai chakula.
Oi, oi.
Wewe.
Oi.
Eh. Mtoka wewe, nenda wewe, nataka nimalizie libomu maana mbomu ile.
Maisha.
Unajua nataka nipige hela la mtu.
Nasikia leo una mtu.
Eh?
Una mchumba leo nasikia.
Na mchumba?
Eh.
Mchumba wa kiume au?
Nasikia una mchumba unamleta leo.
Ah, si mchumba wa kiume. Eh, nani?
Sema tusomane.
Ah, poa, sasa kwisha. Mimi ndio tunabo.
Shemeji.
Eh.
Habari yako?
Nzuri.
Nzima eh?
Nzima.
Kabisa. Ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji. Pesa Mungu ni bisikali kujuaji.
Kwa hiyo.
Sije tena utumbo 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 hutupwi.
Kwa hiyo nataka kumaanisha nini?
Shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji yangu.
Yajayo kwenye Shemeji Muhuni.
Wewe asa nyuma mnipige mimi, wao mnataka mnipige?